Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi walhamdulillah wassalatu wassalam ala rasulillah wa baad. Ni Sheikh Yusuf tukiwa tumeandamana na Sheikh Muhammad Lali na Brother Abed pamoja na kijana wetu Sheikh Ali huko nyuma. Tunaelekea katika eneo la Lamu katika mji wa Ndao. Tunaelekea huko kwa minajili ya kwenda kuweka jiwe la msingi kwa ajili ya msikiti ule ambao tuliutangazia hapo awali, tukasema ya kwamba ni msikiti wa zamani ambao umeporomoka. Kwa ajili hiyo wanati wa mji kama huo wa Ndao wakataka kuurenew, na sisi tukachukua nafasi kama AQ with Youth tukautangazia msikiti kama huu na tukawaomba watazamaji ili muchangie tuweze kurenew msikiti kama huu, na alhamdulillah kwa huruma zenu na kwa vile kuwa nyinyi munatuamini sisi mukatutumia amana zenu, na hivi sasa kwa sababu ya amana zenu kama hizo ndio tunaelekea kwenda kuweka jiwe la msingi. Labda Sheikh Yusuf, una lolote?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Wallahi mimi nasema kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu kwenye kipindi cha mwezi wa Disemba, kwenye tarehe kama hizi ambazo watu huzitumia tarehe hizi wakawa wanakwenda maeneo kwa madai ya kupumbaza nafsi au kujivinjari wengine wanavyosema, lakini ukweli ni kuwa mara nyingi matembezi hayo huwa hayakosi ndani mambo mengi yanayokwenda kinyume na mafundisho ya dini. Watu wanakwenda kuchanganyika kwenye sehemu ambazo hazina kheri, wakalewa, wakacheza madisko, watu wakafanya uzinifu na mengine mengi. Sasa ikiwa kipindi hiki mtapata safari kama hizi za kheri ambazo zitakuwa zinawashughulisha katika kutumikia yale yanayomridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama kwenda katika hafalat za dini, kama kwenda kwenye makongamano na multaqayat za da'wa, kama kwenda katika, kama tunavyokwenda sisi kwenda kuanzisha kuweka jiwe la msingi ya nyumba ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi kwa kweli yatakiwa tushukuru sana, na fursa kama hii inatakiwa wazazi wote majumbani na Waislamu kwa ujumla wote waitumie fursa hii katika kuwashughulisha watoto na yale ambayo ni mazuri, na vile vile hao wenye kusafiri na wengineo pia wawe waangalifu, kwa sababu wakati mwingine watu kusema maaksidenti yanazidi wakati wa Disemba, tatizo huenda kawa sio wewe ambaye labda uko sawa na kweli uko na hadhari. Taban kadari haipingiki, lakini khudhu hidhrakum. Kwa hivyo hatari ni kwamba kuna wengi huwa wamelewa, wengine wamelewa, wamevuka mipaka, sasa huwa hawana tena control katika kudrive, na hapo ndipo panapotokea maafa mengi. Basi mimi ni hayo tu jamani, tuwe waangalifu sana na Mwenyezi Mungu atuhifadhi sote. Asalamu alaykum.